Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Adam Mwenyipingu, ni shekhe wa wilaya ya Ilala na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Ilala. Ndugu mtazamaji, leo tuko mbele yako hapa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fursa hii muhimu, na tuendelee kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuitumia fursa hii. Lengo kuu la kuwa mbele yako hivi sasa nina mambo takriban matatu au manne. La kwanza, tunawapongeza taasisi ya ASW-HAABUL KAHFI kwa kupewa nafasi na kupewa heshima ya kuweza kuandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yenye hadhi ya mkoa wa Dar es Salaam, mashindano ambayo mwaka huu yanatimiza miaka 10 toka yaasisiwe chini ya mlezi wake muhimu ambaye ni mpambanaji, ni mufakirul kabir, mtu anayejitoa na kujitolea katika jamii na taifa lake kwa ujumla, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere kule Posta siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tunaipongeza taasisi hii kwa sababu yenyewe tayari imekwisha kamilisha wajibu wake iliyopewa kwa kuweza kuwahamasisha vijana na kuwatia nguvu na moyo ili waweze kushindana katika kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wamekuwa sababu na mchango mkubwa wa kuweza kuifanya jamii kudumu katika maadili na utaratibu ambao Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza tuweze kuishi katika utaratibu huo. Idhan, mimi kama shekhi wa wilaya Ilala nitakuwepo siku hiyo kuanzia saa 12 ya subhi, na wewe na kuomba tuhudhurie kwa wingi katika mashindano hayo ili kusudi tuweze kukipamba na kukihamasisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kwamba yeyote atakayesikiliza aya moja katika Qur'ani basi ataandikiwa, atapewa wema mmoja, na wema mmoja ni sawasawa na thawabu 10. Kwa hivyo twendeni tukavune thawabu hizi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umeletwa kama kielelezo katika hali ya kuongezeka thawabu zetu katika thamani zake, ili tuweze kuyavuna aliyokuwa mazuri insha Allahu Taala. Na kauli mbiu ya mwaka huu katika mashindano haya ya 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, Qur'ani ni amani, tulinde amani. Na kwa nini umechagua kauli mbiu hii? Ni kutokana na umuhimu wa amani, na Qur'ani inaelekeza katika kuilinda amani. Haiwezekani ikapatikana amani mahala ambapo hakuna maadili, na Qur'ani ndiyo maadili. Kwa hivyo njooni kwa wingi, twendeni tukashuhudie vipaji vya watoto wadogo, namna wanavyoshindana katika kukihifadhi na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wengine waweze kupata ari na moyo kuweza kuwahamasisha watoto wao kujihusisha na jambo muhimu hili ambalo lenyewe tunakusudia na tunatarajia insha Allahu Ta'ala kupitia miongozo na utaratibu wa viongozi wetu wakuu katika upande wa serikali, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, siku zote anapaza sauti kuhusiana na maadili. Lakini Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kiongozi wa kiroho, imempelekea mpaka kuandika kitabu Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Kwa hivyo njooni kwa wingi tuweze kukihifadhi, tuweze kukishuhudia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kinaelekeza maadili muhimu, nasi tuweze kujifunza katika jambo hilo. Lakini la mwisho, katika mashindano hayo patakuwa na dua maalum, na hili ni agizo la Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ambalo amelitoa kwamba watu wote wanapokutana katika mikusanyiko yao, mwisho kabisa lazima tuweze kumuombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazuri anayoyafanya. Na haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeyote atakayekufanyieni jambo jema basi mlipeni, na kama hamkupata cha kuweza kumlipa basi muombeeni dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumlinda na kumuhifadhi. Nasi katika siku hiyo ya mashindano ya Qur'ani yenye hadhi ya mkoa yanayosimamiwa na ASW-HAABUL KAHFI chini ya mlezi Suleiman Jafo, basi Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kumuombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mazuri anayotufanyia Watanzania, kwa mazuri anayoyafanya kwa jamii zetu. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kila atakayehudhuria katika mashindano hayo, hatua moja atakayoipiga Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake yeye na wazazi wake, na hatua ya pili amnyanyue daraja yake. Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Qur'ani aendelee kushusha busara na hikma kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia ayapendayo Allah na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu idumishe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.